Serikali imesema kwamba imebadilisha utaratibu wa kuwatumia mawakala wa kununua dawa za kinga na tiba kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Afya ili kukabiliana na changamoto ya bei kubwa na upatikanaji wa dawa kwa wakati. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema hayo wakati akizungumza na viongozi na watumishi wa idara ya afya wakati wa majumuisho ya ziara yake ya siku mbili mkoani Rukwa. Hii hapa ni taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Mswima Ernest.
Lakini sasa hivi tunanunua moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji.
Ni Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto akielezea mikakati ya serikali ya upatikanaji wa dawa kwa gharama nafuu. Amesema serikali imeanza utaratibu wa kuagiza dawa moja kwa moja kutoka watengenezaji ili kumpunguzia mwananchi gharama ya matibabu.
Nadhani mmesikia maamuzi ambayo tumeyafanya. Zamani tulikuwa tunanunua vifaa na dawa kutoka kwa mawakala, lakini sasa hivi tunanunua moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa kazi ngumu, lakini tunafurahi kwamba tumeshapata takribani zaidi ya wazalishaji wa dawa kutoka nje ya nchi huko.
Mapema mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa Daktari Boniface Kasululu alielezea sababu zinazochangia gharama kubwa ya matibabu kwa wagonjwa, huku baadhi ya viongozi wakielezea mikakati ya kuboresha huduma za afya mkoani Rukwa.
Hali hii inapelekea idadi kubwa ya wagonjwa kutoka katika ukanda huu kupewa rufaa nje ya mkoa kuelekea hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya au Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi.
Na sisi tunapoleta zile dawa zinakuwa hazija muda wake wa kuchina kabla ya miezi mitatu.
Waziri Ummy Mwalimu amewahakikishia watumishi wa idara ya afya na wananchi kwa ujumla mkoani Rukwa azma ya serikali ya kuboresha huduma za afya katika jamii kwa kukabiliana na changamoto mbalimbali.
Mimi naitwa Nswima Ernest wa TBC.
Mkuu.